Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV na Isla TV, tuko hapa live na Alhaji Dr. Sulle. Tutazungumza naye kuhusiana na haya ambayo tunayaona mitandaoni. Yeye bwana ni mtu wa watu, ni mtu wa kuzungumza mambo mengi ambayo yanaendelea. Nikasema hebu tumtafute ili tuzungumze naye kutokana na hili sakata la watu wanaotangaziana kuwa wameathirika mitandaoni. Lakini pia alhamdulillah tunashukuru ndoa ya Zuchu imerudi jamani. Kama mmepata nafasi ya kutembelea mitandao ya kijamii jana, tumeona huko mitandaoni wanasema wamerudiana jamani. Mambo yamekuwa mazuri haya. Na kikubwa ambacho watu wengi tumeshangaa ni baada ya mtoto wa Ricardo Momo, Momo mwenyewe mtoto wake kuitwa Alia. Watu wanajiuliza inakuwaje aitwe Alia jamani? Na Diamond kaenda kupeleka zawadi, Alia akazaliwa bwana. Niko na Alhaji Dr. Sulle, tutazungumza naye. Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV, niseme tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho baba. Salamu alaykum.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Namshukuru Allah, alhamdulillah, si jambo, mzima wa afya. Tupo katika jiji la Lubumbashi nchini DRC.
Naam.
Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kila kitu kinakwenda vile alivyokikusudia. Alhamdulillah, baridi kama ilivyo ada na desturi, tuko hapa na mambo yanakwenda. Kwa kiufupi hali si mbaya, tuko salama kabisa.
Sawa sawa.
Lubumbashi inafurahisha, maisha ya Lubumbashi yako yanaendelea kutupa furaha na raha. Naam.
Tuzungumze na wana Lubumbashi, haswa wakazi wa Lebata, lakini na Lubumbashi yenyewe kwa ujumla. Tuzungumze nao kidogo ili wafahamu Alhaji bado yuko hapa na anaendelea kutoa matibabu.
Kiufupi tupo Lubumbashi kama ambavyo nimetangulia kuzungumza, tupo hapa Lebata, Golf Lebata. Tunapatikana hapa na tupo sana. Tupo sana kwa sababu tunaona mahitaji ya watu kwetu ni bado makubwa. Tunatamani kuona tunafanya kitu katika maisha ya ndugu zetu wa Kongo, na tulisema mwanzo kwamba hii ni zawadi maalum kwa watu wa Kongo, kwa sababu moja watu ambao wamekuwa wakinifuatilia sana katika mitandao ya kijamii ni watu kutoka nchini DRC, na niseme kwa bara la Afrika ndio watu namba moja kwa wingi zaidi, baada yao wanafuata wa Kenya. Kwa hiyo lazima nikubali kwamba huku kuna ndugu zetu, si tu marafiki zetu, bali kuna ndugu zetu. Na mtu yeyote ambaye anapenda kukuheshimu, kukuthamini na kukujali, wewe pia unapaswa kumshukuru. Na shukrani kubwa kwetu sisi ni kuonyesha kwa kiasi gani tunaheshimu ule uwepo wao, na sisi ni lazima tushukuru, na shukrani zetu za dhati kwao ni kuhakikisha tunawapa yale ambayo wanayapenda au wanayahitaji. Na kitu kikubwa ambacho nimejifunza katika ukaaji wangu wa Kongo katika kipindi cha miezi miwili hii, japo sio mfululizo, lakini nimejifunza kwamba Wakongomani wengi wanapambana kwenye utafutaji. Mambo mawili ndiyo changamoto kubwa kwao. Jambo la kwanza ni uchumi na jambo la pili ni mahusiano. Lakini ninapozungumzia uchumi nazungumzia njia, nguvu na jitihada kubwa zinazofanywa na Wakongomani katika kutafuta au kuyachakata maisha. Moja ya mataifa ambayo yanapambana kama taifa, ukiachilia mbali kabila, moja ya mataifa ambayo yanapambana kama taifa duniani, Wakongomani ni moja ya taifa ambalo linapambana sana kutafuta maisha. Kule kwetu Tanzania kuna makabila ndio yanajulikana wapambanaji wa utafutaji wa maisha.
Naam.
Ukiwazungumza Wapemba unaweza ukawakuta dunia nzima. Ukiwazungumza Wasambaa unaweza kuwakuta dunia nzima. Ukiwazungumzia labda Wakinga unaweza kuwakuta dunia nzima. Wachaga unaweza kuwakuta dunia nzima. Kwa hiyo kwetu unaweza kuona ni hali ya kimakabila, lakini Kongo tunawazungumzia Wakongomani kama Wakongomani. Yaani Wakongomani wote ni sehemu ya watafutaji, wapambanaji. Na hakuna Mkongomani anapenda umaskini.
Naam.
Hakuna Mkongomani anapenda umaskini. Japokuwa kwa bahati mbaya sana Wakongomani baadhi yao wengi wanaishi maisha ya chini ya kimaskini. Na sababu ya msingi ni nini? Sababu ya msingi, nchi hii bado ina mambo ya Kiswahili mengi.
Ni bado ina mambo ya Kiswahili mengi, watu wanakutana na vikwazo vikubwa na vigumu katika maisha yao ya kifamilia. Nchi hii wengi wao wanaathiriwa na watu wao wa karibu, kwa maana mambo ya kishirikina yapo, yana nguvu kubwa. Uchawi, mizimu mibaya, tatizo la mashetani wa kijini lina nguvu kubwa, na pengine kutokana na jiografia ya nchi yenyewe ilivyo. Ni nchi yenye makabila, makabila yapo na yana nguvu makabila, na kuwepo kwa makabila na nguvu kunazalisha mizimu ya asili. Kwa hiyo ule uasili bado upo, watu mila na desturi bado wanazifuata sana, na kwa msingi huo mizimu ya asili imekuwa ikiathiri watoto na vijana ambao sasa wanatamani sana kuona mabadiliko katika maisha yao, wanataka kuona maisha bora katika mzunguko wao wa maisha ya kila siku. Lakini pia nchi hii imezungukwa na misitu mikubwa, kwa hiyo mashetani wa kijini ni maeneo ambayo yanaishi sana. Lakini nchi hii pia imezungukwa na milima yenye kiwango kikubwa, milima na ardhi yenye kiwango kikubwa cha madini. Ndio kusema kwamba majini na mizimu inaishi sana maeneo haya. Lakini kama hilo halitoshi, nchi hii pia imekuwa na wafumu wengi, wachawi wengi, waganga wa jadi, wa asili, wa kichawi wengi, wachawi wengi na mfano huo. Kwa hiyo utakuta vijana wengi wanajitahidi kujipapatua kutoka kwenye makucha ya vifungo vya nguvu za giza kwenda katika mafanikio, lakini wanajikuta ni ngumu. Katika kila watu 10 nao jaribu kukutana nao hapa, 9 wanahitaji msaada wa kujiondoa. Na ukiwapa ile fomu yetu wakijaza, utaona moja tu katika mambo manne ndio vinavyowatesa zaidi. Kama hawateswi na hasadi, yani wamehusudiwa na watu wao wa karibu, basi watakuwa wanateswa na mizimu, yani mizimu imewafunga, mizimu ya asili. Na kama sio wamefungwa na mizimu ya asili, basi utakuta wamepata athari katika tatizo, shida kubwa ama tatizo zima la majini wachafu. Na kama hakusumbuliwa mtu na majini machafu, basi utamkuta ameathiriwa ama amesibiwa na uchawi wa moja kwa moja. Unaweza ukaona unaongea na mgonjwa, unamuelezea matatizo yake, anayajua, anajiuliza. Yaani mwisho wa siku anakwambia kauli unaiogopa. Mtu anakwambia mimi mama yangu mimi mchawi, na watu wote wanajua. Familia nzima tunajua kwamba mama yangu ni mchawi, au familia nzima tunajua kwamba babu yetu ni mchawi, familia nzima tunajua kwamba kuna dada yetu mkubwa ni mchawi. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani nchi hii pamoja na jitihada walizonazo hasa vijana za kupambana kuyatafuta maisha, shida kubwa na mtihani mkubwa unaoathiri watu wengi ni kifungo cha nguvu za giza zinawatesa jamii ambayo inawazunguka. Kwa hiyo tuko hapa kwa lengo la kuwasaidia na tunapambana ili mradi tuhakikishe kwamba yale tunaweza kuwasaidia tuwasaidie. Kwa hiyo na niwaambie tu wenzetu wa Kongomani, bado tupo Lubumbashi, tunapatikana Lebata Golfe hapa, na tunaendelea kutoa huduma, na wale ambao wameanza kupata huduma kwetu biidhnillahi wamefurahia sana, wamefurahia sana, na wengi wao sasa wameanza kuwa na ukurasa mpya, wamefungua ukurasa mpya wa maisha, wamefungua ukurasa mpya wa mafanikio. Kwa hiyo tunajitahidi na tunawahakikishia tu watazamaji wetu tuko tayari kuendelea kuwapa huduma kadri Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha.
Kuna hili swala ambalo lipo, natamani tulizungumzie kidogo. Kuna matabibu wengi kwenye mitandao, wengi wao wanatangaza dawa za ugonjwa wa ukimwi. Tunakubaliana kwamba kuna dawa za Kiswahili ambazo zina uwezo wa kutibia ugonjwa wa ukimwi na ukaisha kabisa kwenye mwili wa mwanadamu?
Unajua kuna kitu hapa nataka kidogo nitoe elimu. Kuna labda sisi Tanzania ndio tumekuwa nyuma sana kwenye hili jambo. HIV, virusi vya HIV vinaweza kusoma positive ikiwa kinga iko chini.
Vinaweza kusoma positive baada ya maambukizi, lakini dawa zinapopatikana na kutumiwa kwa muda mrefu na zikatumiwa vizuri na lishe ikawa katika kiwango kinachotakiwa, virusi vya ukimwi vinaweza kusoma negative. Nataka nitoe mfano. Unaona wenzetu wa South Africa. South Africa hawazungumzi tena habari ya HIV. Hawazungumzi tena habari ya kuathirika. Hawazungumzi kwa sababu wametengeneza virutubisho lishe na wametengeneza dawa za kufubaza makali ya HIV ambazo mtu anatumia kwa muda mrefu mpaka anasoma negative. Yani hana tena tatizo. Kwa nini? Kwa sababu virusi hivi vinapokaa kwenye mwili kwa muda mrefu, vinapokaa kwenye mwili na vikashambulia mwili kwa muda mrefu, vinaweza kusoma positive. Lakini unapotumia dawa au inapotumika dawa kwa muda mrefu na virusi hivi vikafubazwa na ile athari yake ikapotea katika damu, mtu anaweza kusoma negative. Na niseme tu, HIV ni ugonjwa ulioandaliwa na wazungu kwa malengo maalum, kwa malengo ya kupunguza kiwango cha watu duniani. Ndio ukweli ulivyo. Sio kwamba wanashindwa kutengeneza dawa za kumaliza tatizo. Kama mnaweza kutengeneza dawa za kupunguza tatizo, kwa nini mshinde dawa ya kuondoa kabisa tatizo? Kwa sababu HIV ni kirusi. Duniani hakuna dawa inayoshindwa kupambana na kirusi. Virusi vinavyosababisha tatizo la kansa vimepatikana, na kansa watu wanatibiwa wanapona kabisa. Kuna sababu gani ya HIV kusiwe na tiba kabisa? Utaona ni ugonjwa uliotengenezwa katika mazingira ya kimkakati. Yaani huu ni ugonjwa uliopo kwa mazingira ya kimkakati. Kwa hiyo si kwamba
Hii imepelekea watu wengi sana kumkubali na kumpenda. Lakini mwanadada huyu amekuwa ni chanzo cha kusababishia watu wengine kuonekana kama ni waathirika. Amekuwa akitoa sababu tofauti tofauti kwenye mitandao. Mara ukimwona mtu ana vidoti kwenye miguu, jua huyo kaathirika ama ni mviu. Mara mtu ukimwona sijui ana mekonda, sijui amenenepa sana. Kuna hizo ambazo yeye alikuwa akizitoa. Mbaya zaidi ama kubwa kuliko ni juzi kati amekuja na swala jipya baada ya kumtangaza Dotto Magari kuwa ni mwathirika wa ukimwi. Kumekuwa na mvutano mkubwa. Natamani kufahamu kitu kimoja. Dokta, umepata nafasi ya kupitia sehemu nyingi sana. Tunaweza kumfahamu mwathirika wa ukimwi kwa kumtazama kwa uso?
haiwezekani hata kwa bahati mbaya. Kwanza nataka tu watu wajue, na ukweli uko hivi kwamba kitu pekee kinachoweza kuthibitisha maradhi katika mwili wa mtu ni kipimo. Kwa sababu dalili za magonjwa mengi zinafanana. Dalili za magonjwa mengi zinafanana. Mfano, mtu anaweza kuwa na tatizo la blood infection. Blood infection ni mchafuko wa damu. Nimeeleweka sawa? Maambukizi yanayosababisha mchafuko wa damu yanaweza kusababisha majipu, yanaweza kusababisha chunusi, yanaweza kusababisha miwasho, yanaweza kusababisha vitu vingi. Mtu anaweza akawa na low body immune, kushuka kwa kinga za mwili. Anaweza kupata udhaifu wa ngozi, na kushuka kwa kinga za mwili hakulazimiki tu lazima mtu awe HIV positive. Mtu anaweza kuathirika na kushuka kwa bodi ya kinga ya mwili kwa sababu ana malaria iliyokaa kwenye mwili kwa muda mrefu. Anaweza kuwa na tatizo hilo kwa sababu ya kuwa na typhoid. Anaweza kuwa na tatizo hilo la upungufu au ushukaji wa kinga kwa sababu ya tatizo la sababu mbalimbali. Magonjwa yako mengi au vitu vinavyoweza kusababisha tatizo la body immune yako mengi. Lakini kimsingi naweza tu kusema kwamba hakuna uthibitisho au hakuna kitu kinachoweza kuthibitisha kuathirika kwa maradhi kwa mtu mwingine, isipokuwa uhakika upo kwa matumizi ya kipimo. Yaani vipimo ndo vinaweza kuthibitisha huyu mtu ana maradhi haya. Anaweza kuthibitika amepata maradhi baada ya kuthibitika kwa kufanya vipimo, body check up.
Body check up ndio inaweza kulazimisha au kuweka uhakika kwamba fulani ana tatizo fulani. Kwa hiyo hatuwezi kumhukumu mtu kwa tatizo la kuathirika kwa kutumia macho au stori ya mtu. Huyo unayesema mama labda anazinguana na huyo anayeitwa Dotto Magari, zinaweza kuwa moja ya vitu viwili. Ima ni watu ambao wamekuwa na mahusiano, labda wamezinguana, wameamua kugombana au kuwekana mitandaoni, au wameweza kuwa marafiki, wamepeana siri fulani, sasa wamekosana katika jambo fulani, wamezinguana, au wanatakana, mwisho wa siku hawakwenda sawa, wakaamua kuzinguana. Lakini kimsingi hakuna kitu, hakuna uthibitisho wa mtu kusema fulani ana tatizo fulani kwa kutumia kauli ya mtu fulani au macho ya mtu fulani. Yaani mazungumzo ya mtu fulani au kauli ya mtu fulani haithibitishi tatizo. Hakuna uthibitisho huo. Naam.
Hapo kuna uhaki wowote wa mtu kumtangaza mwingine kuwa ameathirika?
Ni kosa kisheria kumzungumzia mtu personal life, yani yale maisha yake binafsi, kuyazungumza ni kosa kisheria, na anapokushtaki anaweza kukugharimu, kwa sababu kanuni ya mwanadamu ana tunaita ile haki zake za kimsingi, haki zake za kiutu, heshima ya mtu ni kitu kinachozingatiwa sana. Kumzungumzia mtu jambo ambalo ni fedhea kwa jamii linaweza kumvunjia heshima yake, na linapomvunjia heshima yake basi ana haki ya kutaka hiyo haki, kuidai hiyo haki yake katika utaratibu wa kisheria. Inaweza pia hata kukugharimu. Sasa ukitaka kujua kwamba jambo hili la Dotto Magari na huyu mama au huyu binti ni mchezo wa kuigiza waliouandaa wenyewe, Dotto Magari anaweza kuwa asilifuatilie jambo hilo kisheria.
Amelifuatilia?
Na kama
Kisheria hajalifuatilia. Okay.
Yani kama itakuwa jambo hili kwake ni jambo ambalo sio mchezo uliopangwa kwa malengo maalum, basi atalifuatilia kisheria, kwa sababu kumsema mtu kwa kumtaja kwa jina kwamba we fulani una kitu hiki ambayo ni personal, ni life ya binafsi ya mtu, hilo ni kosa kisheria na anatakiwa amlipe, tena amlipe pesa nyingi kwa sababu amemdhalilisha.
No.
Lakini kama itakuwa ni michezo yao waliojipangia wenyewe, ile ile mipango ya vijana, nitoke vipi kuendelea kuzijaza akaunti zao na kuzifanya akaunti ziwe na followers wengi zaidi, wajipatie fedha, ni jambo litakwenda kuisha juu juu tu hivi.
Sasa hapo nimekuelewa. Lakini kupitia Dotto Magari ameita place na waandishi wa habari, akasema anaenda kupima live. Na hapa tulipo pengine sasa hivi yuko njiani anaelekea hospitali ama tayari ameshafika, tuko tunasubiri majibu yake. Na kwa kitu ambacho alikizungumza anasema ni kwamba yule dada alikuwa anatafuta followers tu, na ndio maana alifanya hicho alichokifanya kwa kumtangaza mitandaoni kuwa ameathirika. Na sasa hivi anaenda kupima ili aonyeshe vipimo. Pengine labda kuna umuhimu wa kumhakikishia mtu kwenye hilo.
Dotto Magari ndio yale nasema, inawezekana wote wawili wana mchezo wameupanga kwa lengo la kutafuta followers katika mitandao ya kijamii. Narudia tena, hakuna sababu yoyote ya kukufanya uthibitishie watu kwenye mitandao ya kijamii swala zima la afya yako. Halipo hilo, halipo hilo. Otherwise kwamba wewe unagombea madaraka ya kiserikali ambayo yana vikwazo vya kiafya, na madaraka haya ni public, lazima yanaweza kukutaka kutoa hiyo hali kwamba jamani, mimi niko salama. Kwa hiyo mimi naenda kuwa rais, sio naenda kuwa rais lakini mimi ni mwathirika. Mimi naenda kuwa rais lakini mimi niko salama. Si nimeeleweka sawa sawa? Tuliwahi kukutana na kisa hiki mwaka 95 wakati wa Jakaya Mrisho Kikwete. Moja ya sifa ambazo alipewa nyingi sana wakati ule ni hizo stori za maadui zake kwamba ni mwathirika, hana hivi hana hivi. Ilizungumzwa mpaka ilifikia mahara mgombea huyu wa Chama cha Mapinduzi wakati ule alilazimika Kwenda kutoa vipimo vyake hadharani katika nafasi ya kutaka kugombea urais wakati ule. Sijui nimeeleweka sawa sawa. Jambo ambalo jamii ilimtungia maneno ya uongo kwa maadui zake ambao walikuwa wanamfyeka kisiasa, lakini tulikwenda salama sana kiasi ambacho jamii ilikuja kugundua yale yote yaliyokuwa anasema ilikuwa ni makelele tu yaliyokuwa yanazungumzwa kwa faida za kisiasa, jambo ambalo mpaka leo mheshimiwa tuko naye na bado katika watu salama na wanaisaidia nchi kwa kiwango kikubwa kisiasa nchi yetu ni Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani kwamba wakati mwingine haya yanafanywa kwa watu kutafuta kiki. Watu wanayafanya haya kutafuta kiki, lakini kimsingi hakuna sababu yoyote wala uhalali wowote wala ulazima wowote unaomlazimisha mtu kufanya vipimo hadharani ili kuwathibitishia watu kwamba sio muathirika, kwa sababu kwanza kuwa muathirika sio, yani kuwa mwathirika hakukuondoi, sio kosa la kijinai, sio kosa la kisheria, wala kuwa mwathirika hakukuondoi ubinadamu wako, hakukuondoi, kwa sababu ni maradhi kama maradhi mengine ambayo mtu anaweza kuyapata ya kansa na maradhi mengine yoyote yale.